Sasa hii nikianza kuzungumza itakuwa ni siku nzima. Kuna changamoto nyingi ambazo zimebainishwa na tume mbalimbali ambazo zimekuwa kwa nyakati mbalimbali. TCU yenyewe imekuwa inawapeleka kwenda kufanya ukaguzi, na kiutaratibu unapoenda kufanyiwa ukaguzi chuo kikuu, wale wakaguzi wanakuwa wanakuambia madhaifu yako kwamba tumeona vitu mbalimbali. Kwa mfano kama St.Joseph naweza nikasema baadhi ya changamoto zilizopo. Kwa mfano kama uongozi, unakuta hata uongozi wenyewe wa chuo hawana sifa zinazotakiwa. Unakuta walimu hawana sifa zinazotakiwa, kwa maana ya kwamba kunakuwa na uwiano kwamba wangapi wawe na PhD, wangapi wawe na masters. Sasa unakuta pale karibu asilimia kubwa wana masters, wenye PhD na maprofesa haiendani na uwiano, kwa sababu kuna vigezo ambavyo TCU imeweka na chuo kinatakiwa kifuate. Lakini pia kumekuwa na changamoto za mitaala. Wanafunzi wamekuwa wanalalamika kwamba utekelezaji wa mitaala hauendani kama ambavyo inakusudiwa. Kumekuwa na changamoto pia la kimahusiano kati ya chuo na wanafunzi, kwa maana kwamba wanakuwa hawapewi uhuru ambao uko kwa mujibu wa hizi sheria za university, ama wanaita kwa Kiingereza University Charter. University Charter zinaruhusu wanafunzi wawe na serikali yao iweze kuwa na inazungumza masuala yao, lakini pale unakuta hawaruhusiwi na mambo mengi tu. Unakuta kwa mfano kuna adhabu ambazo zinaweka mwanafunzi labda kama akiazima kitabu maktaba akakipoteza, anatakiwa labda alipe bei ya mara tatu ya kile kitabu. Na sasa kuna tu vitu twingi twa kimiundombinu, kuna swala la madarasa yatoshelezi, vifaa vitoshelezi. Sasa chuo kimekuwa kinapewa hayo mapungufu unayatekeleza, na nadhani mimi ofisini kwangu nazo kama audit report kama 5 ambazo havitekelezi. Sasa tumefika mahali watekeleze kwanza, watakapomaliza, sisi tunapenda Watanzania wengi wapate fursa, watarudi, kwa sababu unapowaruhusu wawe na wanafunzi huko anatekeleza, inaonekana kwamba kinakuwa sio kipaumbele. Kwa hiyo hawatachukua wanafunzi paka watakaporekebisha madhaifu ambayo yako mengi tu. Nadhani ukienda TCU anaweza akakwambia, lakini ni volume ya matatizo.